Na usipothamini chako utachukua cha wenzako. Nirudi katika mazungumzo yetu, ndugu tuliohudhuria. Innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Msemaji wa awali kaka yangu Mwalimu Yusufu anatuambia kwamba katika ule mmong'onyoko wa maadili na akhlaq ni kufikia mtu kutengeneza kiumbe wake mwenyewe ili afanye mambo yake mwenyewe, tofauti na vile alivyotutengeneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hili ni tatizo kubwa, ila kubwa zaidi sasa ndio kashafanya vile, nasi tunakiri kwamba amekosea. Tunafanyaje kumrudisha katika mstari ulionyooka? Afa tuliyokuwa nayo leo ni kauli zetu. Sisi tulio hapa sehemu kubwa tunakusanywa kwa sababu ni wana madrasa. Kama mtaridhika, acheni niseme ni wasomi, walau kariha man kariha, hata kama wengine watanuna kwa kuiteni nyinyi wasomi, niacheni mimi niwaite nyinyi ni wasomi. Anakuwaje kijana wa fofofo msomi, lakini kijana aliyomaliza thanawi sio msomi? Inakuwaje maneno hayo? Nyinyi ni wasomi, tofauti yetu tu ni specialization. Na Mungu alivyotuumba, lazima kila mmoja ana jambo lake analoliweza kujifunza. Sio lazima wote tujifunze jambo la aina moja. Mtume alivyoishi na masahaba wake aliwagawa, ukitaka ashadduhum hayaan fulani, afratukum zaidu. Si kila mmoja alimgawa. Zile ni takhasusi za watu. Nanyi pia takhasusi yenu ni wasomi, tena wasomi wenyewe wa dini. Ikitokea bahati watu wakipoteza kitu chochote halafu wakawa wanayo dini, kurudisha kile ni kitu chepesi sana, ni kazi nyepesi. Lakini wakiwa wanamiliki vitu vyote halafu wakawa hawana dini, huu ndo mtihani mkubwa. Sasa kama wanaweza watu wa mipira wanazozana, lakini wanaambizana maneno mazuri ili waweze kubaki katika tasnia yao. Watu wa miziki, watu wa filamu na wengineo wanaambizana maneno mazuri. Tabia gani wewe uliokuwa nayo leo? Kwa sababu wewe tu unapenda kudhikiri na mwenzako anapenda dufu, na wote nyinyi ni wana madrasa, unashindwaje kupata maneno mazuri ya kumwambia mwenzio? Tumepoteza akhlaq. Tupo katika kiwanja cha kusoma, cha tarbia, cha malezi. Basi katika jumla ya mambo tunayotakiwa kuleleka nayo, kuwa na tabia nzuri. Miongoni mwa tabia nzuri ni kuchuja maneno unayoyasema. Mdomo huponza kichwa. Inawezekana mtu jambo lenyewe lilikuwa dogo, lakini uliposhindwa kutamka vizuri, kumwambia mwenzio maneno mazuri, umetengeneza tatizo kubwa katika jamii tuliyokuwa nayo. Ndugu tuliohudhuria, nitoe mfano ili nikae chini. Mimi nijuavyo, Allah ametupenda, ametuumba katika mazingira tofauti tofauti, namna ya kupenda na kutamani, si ndio hivyo eh?
Wewe kama unapenda na kutamani fume, ndio mboga ya kwenu. Mimi natamani na kupenda uyoga, ndio mboga ya kwetu. Sasa ili tuishi vizuri, mimi niwe ninachuja maneno kuuponda ule uyoga ambao siupendi, na wewe unachuja maneno kuponda wale fume usiowapenda. Ujue kama unavyoona wewe unakasirika pale ambapo mimi nakiponda cha kwako, na mimi huwa ninakasirika pale unapokiponda cha kwangu. Sasa tunaposema uyoga mboga gani bwana? Mboga inaotaga jalalani huko maporini. Lugha hii ninayoitumia, na wewe pia utasema unajua watu wengine bwana akili zao timamu wanakula takataka za baharini. Unaona matatizo yanaanza hapo, hakuna kuelewana tena kuanzia hapo. Kwa hata hujanielewa. Ni hivi, kama unavyoona wewe yule mwalimu na shekhe wako unampenda, na mimi mwalimu na shekhe wangu pia nampenda. Kunyanyua kinywa kumtukana na kumsubu shekhe wangu mimi, nami natengeneza mazingira ya kumsubu na kumtusi shekhe wako wewe. Ili tumepoteza. Wanachuoni zamani walikuwa wanapendana, wanaheshimiana na wanathaminiana hata kama wanatofautiana katika mitazamo. Ala sabili almithali lalhasr. Nani asijua kwamba al-Imamu Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahimahullah, Abu Abdillah, ni mwalimu wa al-Imam Ahmad ibn Hanbal Abu Abdillah? Nani asiyejua? Lakini sio lazima mwalimu yule mwanafunzi unayomfundisha awe ni kopi yako. Inawezekana na yeye akawa na uwezo wake mwingine wa kufahamu. Al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah aliishi katika umri wake wa mwisho wapi? Misri. Ibn Wara mwanafunzi wa Ahmad ibn Hanbali, Ibn Wara aliishi wapi Ahmad? Vile maeneo ya Hijaz. Katika kipindi chake yeye Ahmad kafundisha wanafunzi wake, miongoni mwa hao Ibn Wara. Kwa lugha za leo, Ibn Wara kapata scholarship ya kwenda kusoma Misri. Lugha za leo amekwenda Misri kusoma. Karudi Ahmad, mtazamo wake ana madhehebu nyingine, na Shafi ana madhehebu nyingine. Ibn Wara karudi likizo kwa mwalimu wake Ahmad ibn Hanbal. Ahmad katika jumla ya maneno anamuuliza mwanafunzi wake, wakati huo ametokea Misra, akatabta kutuba Shafi'i, umenakili mwanangu huko ulikokwenda vitabu vya gogo lile mwanachuoni bingwa al-Imamu Shafi'i? Yeye kwa sababu ile sio madhehebu yake alisemaje? La, hapana. Shafi'i alifaruka na kumwambia farakta, umezembea. Ma alimna almujmala min almufassal wala nasikha alhadithi min mansukhihi hatta jalasna ash-Shafi'iyya. Ujanja huu unaoniona mimi, si unakiri mimi ndo mwalimu wako? Ndio. Mimi sikuweza kujua nususi hizi ni mujmala na nususi hizi ni mufassala, nususi hizi ni nasikha na hizi ni mansukha, aya hizi zimezifuta zile na zile zimefutwa na hizi. Sikuweza kupata mchanganuo huo mpaka nilipokaa na Shafi'i, hata jalasna ash-Shafi'i. Haya maneno ya watu ambao wana madhehebu mbili tofauti. Iweje wewe mwalimu wako na mwalimu wangu wamesoma sehemu moja, ila mwalimu wako katokea kupiga dufu hizi za Kimakonde tunazoshindia kwa kamba yani, na mwingine anapiga dufu zile za Kizaramo zinazokangwa na moto kama anazopiga kaka yangu Maalim Vumbi. Tunatofautiana kwenye hilo tu, upigaji wa dufu. Iweje usimame wewe kumsubu yule kule? Aina akhlaqu talabatil ilm. Talabatul ilmi, tuchuje maneno ili tufanikiwe kuwa kama wale walivyokuwa. Tashabbahu wa in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falahu. Jifananizeni mabwana, hata kama hamkuweza kufikia hivyo walivyofikia kina Sheikh Shabani Mbwera, kama hamkuweza kufikia hivyo walivyofikia kina Sheikh Muharram Al-Mazwanda, lakini inawezekana kule kujifananiza na wao tu, hayo ndiyo mafanikio yenyewe. Tashabbahu wa in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falahu.
Kujifananiza na watu wema ndiyo mafanikio, ndugu zangu. Ili tufanikiwe kuwa kama walivyokuwa watu, tupite mapito waliopita watu. Kama ukiwaona watu wanatukanana, wanatetana, wanasengenyana, mwisho wao hauwi mzuri. Silka ya talabatul ilmi ni kupendana. Juzi moja nilikutana na mtu mmoja, nataja majina kwa sababu jambo lenyewe sio baya, anaitwa Hafidh Mpenda. Aliwahi kuwa khatib wa Masjid al-Irshad, hatimaye akawa khatib wa Masjid al-Thaqafa kwa Sheikh Kilemile, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Pamoja na yeye nikakutana na mtu mmoja anaitwa Mfaume Ibn Munyishekhe Nyambi. Pamoja na huyo nikakutana na mtu mmoja anaitwa Saleh Tamim Ngwando. Hawa watu watatu hawa mimi nimeona kama wenzangu kwa sababu tulikuwa mazingira yanayokaribiana umri wetu, eh? Lakini mashehe wao sio kama mimi. Walisema, unakumbuka kipindi kile ilikuwa wewe ulisoma wapi vile? Mimi nilisoma kwa Sheikh Uthmani. Na wewe? Ah, mimi nimetoka kwetu Mbeya huko nikaja huku. Lakini hapa Dar es Salaam tulijuana, tukatembeleana makwetu, hali ya kuwa sio wanafunzi wa mwalimu mmoja. Tulipendana, tukatembeleana, tukaheshimiana, na hatima ya hayo Allah ametufikisha hapa tulipo. Tura wanafunzi wa leo ndivyo tulivyo. Tuko katika kituo cha malezi, tuangalie Sheikh Shabani Mbwera atala Allahu baqaahu, Sheikh Yusufu Kidago, walizaliwa wote pale Maputo, na Maputo hii sio ya Msumbiji, ya Dar es Salaam. Walizaliwa wote Maputo? Qat'an la. Kilichowafanya leo wanaitana mpaka wanakutana hapa, usiku unaondoka, wanakesha hapa mpaka watu wengine wanatuona kama mazuzu. Naam, sara taifu man ahwa faaraqani walhubbu ya'taridu alladhati bilalami. Watu wanatucheka, mjue hivyo tulivyokusanyika hapa. Sasa wale kinachofanyisha wakeshe nini kinachowanyima usingizi? Busiri alijibu, alisema naam, ndiyo ninakesha. Kinachokukesheza mwanangu? Sara taifu man ahwa faaraqani, kimepita kivuli cha mtu ninayompenda kikaninyang'anya usingizi nikakesha. Na kwa kawaida walhubu ya'taridu ladhati bilalami. Hawa hawakukutana sehemu moja, lakini leo hapa kamuita mwenziwe anakesha kwa sababu ya Mtume Muhammad. Wewe unadhani ndio hilo tu? Kwani ndio hapa tu? Kutoka kule anakoishi mpaka hapa katikati hakuna hadhara nyingine hapo? Kule toka kule thanawia, sio hapa ni jamia, ukitoka thanawi unaingia jamia, eh? Lakini tumetoka kule tumeacha, kakimbiliwa huyu huku aqsa Madina. Nini kinachowakusanya? Walikuwa talabatul ilmi, wakakutana katika mazingira ya elimu, wakapendana. Upendano ule unaendelea mpaka leo. Mwanafunzi mimi wa leo na wewe tuko hivyo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusanye nyoyo zetu.